Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook ni Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mataifa 70 kujadili mifumo chakula da Tanzania yatarajia tija mambo manne, uchumi kuneemeka, mkutano kuvuta mitaji, masoko, teknolojia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bashe tutafikia lengo kukuza kilimo 10%, maji ya ziwa Victoria Tanganyika kutumika umwagiliaji. Habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa, serikali inasikiliza inasimamia haki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali yapongezwa mageuzi utendaji mashirika. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika fundi akiri kuua afungwa miaka 12 jela. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika watoto mbaroni wakidaiwa kuua mkulima. Habari katika ukurasa wa 3. Wanaopanga uhalifu waonywa. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kivumbi uchaguzi chaibua wadau, wabainisha mambo ya kufanya kuepusha sintofahamu za mwaka 2019. Waziri Mchengerwa aeleza nafasi yake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mawaziri waanika fursa mkutano wa AGRF nchini. Habari katika ukurasa wa 5. Pacha Eliud na Elikana katika changamoto mpya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika maisha ndoa ya majonzi, Fadina arejesha tumaini la maisha. Habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Uhalifu, makanisa yavunjwa, vifaa vyaharibiwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali ya wavaa vikali wanasiasa, ni kwa kuingiza siasa katika kilimo, yaani kama mafanikio kilimo cha pamba ikilinganishwa na nchi jirani. Bashe asema watajibu mapigo. Habari katika ukurasa wa 4. Mageuzi ya Samia yaleta mkutano wa AGRF nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Watatu mbaroni wakipanga kuvamia kituo cha mafuta. Habari katika ukurasa wa 4. TCD mchakato wa katiba uharakishwe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Majaliwa ateta na kampuni ya madini ya Korea Kusini. Habari katika ukurasa wa 3. Halmashauri jiji la Dar es Salaam kubaini leseni na risiti feki. Habari katika ukurasa wa 5. Papa aionya Mongolia rushwa, uharibifu wa mazingira. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika makala ijue milima 10 mirefu zaidi Tanzania. Habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkutano mifumo ya chakula, fursa tele hizi hapa, dola zilizoadimika zaletwa nchini, masoko ya bidhaa neema yaja. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Lissu aibuka na tuhuma nzito, waziri acharuka, amtaja Mbowe. Habari katika ukurasa wa pili. WASIOJULIKANA wavunja kanisa waiba sakramenti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Korogwe matatani tuhuma ya kuua mjukuu kwa jembe. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili yaliyomo limeandika atupwe jela miaka 30 kwa kusafirisha bangi. Habari katika ukurasa wa 3.
Viraka katiba ya mwaka 1977 vizibwe kabla ya uchaguzi 2024-2025, habari katika ukurasa wa 4. Chadema yapokea wapya 100 kutoka ACT CCM CUF, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe michezo kwenye ukurasa wake mbele limeandika Mastaa Simba waionya Al Ahly AFL, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mkutano kilimo kuwakutanisha marais 7 ni utakaoanza kesho nchini, wageni zaidi ya 3500 kuhudhuria. Mawaziri waeleza faida za mkutano huo ambao mgeni rasmi ni Dr. Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi atahadharisha mmomonyoko wa maadili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Majaliwa asisitiza ushirikiano serikali na viongozi wa dini. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Agizo la Rais Samia latekelezwa Tanga. Habari katika ukurasa wa 5. Kesi mauaji ya dada bilioni Msuya leo. Habari katika ukurasa wa 19. TAKUKURU yamkalia kooni mkandarasi. Habari katika ukurasa wa 8. Madiwani Dar es Salaam wataka kuboreshewa bima ya afya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Uhuru limeandika Masauni akataza ubabe polisi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aing'arisha Tanzania usalama wa chakula Afrika, yawa mfano wa kuigwa kwa kujitosheleza uzalishaji akiba. Wageni 3000 wakutana Dar kujadili mifumo ya chakula. Habari katika ukurasa wa 4. Aweka historia kwa soko la mbaazi Mtwara, kilo yauzwa shilingi 2100 badala ya 150. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Serikali kutoa mwongozo wa zao la vanila, yafafanua bei ya pamba. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika habari, Mtanzania aliyenusurika kufa moto Afrika Kusini aeleza mkasa. Habari katika ukurasa wa 2. Kanisa la fungwa kwa kunajisiwa Kagera. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Gazeti hili likiandika michezo, Nzengeli ahidi kuipa mataji Yanga. Habari katika ukurasa wa 21. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Lissu akwake siki Bunda, wananchi wamkataa kwa propaganda zake za uchochezi, wasema anania ovu na taifa lenye amani na utulivu. Ni baada ya serikali kuzifanyia kazi kero za wananchi, wameishiwa hoja na sasa wanatukana. Habari katika ukurasa wa 4. Samia awapa wananchi tiketi kupeleka kero ofisi za umma. Habari katika ukurasa wa 2. Majaliwa serikali inatambua mchango wa madhehebu ya dini. Habari katika ukurasa wa 2. Kanali mstaafu Simbakalia ateuliwa mwenyekiti NACRO. Habari katika ukurasa wa 4. Nchi 70 ndani ya Tanzania, mkutano wa AGRF. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo. Mtendaji mkuu TANROADS ataja PPP mkombozi miundombinu ya barabara. Habari katika ukurasa wa 2. Watatu mbaroni kwa kuvamia kituo cha mafuta Njombe. Habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa serikali inasikiliza kufanyia kazi maoni ya wananchi. Habari katika ukurasa wa 4. Waziri Ulega asema BBT ya mifugo yaanza kutoa fursa kwa vijana. Habari katika ukurasa wa 5. Mkutano wa AGRF kuimarisha Tanzania. Tanzania inatarajia kunufaika na fursa za masoko ya mazao ya kilimo na mifugo. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kurwa na Doto Biteko, unaweza kuwatofautisha picha waliopiga mwaka 2020 wakati Doto anagombea ubunge Bukombe na Kulwa Busanda zazua utata mkubwa mtandaoni. Wana mitindo waulizana, je, ukiwaona utawatambua? Swali kwako msomaji wetu, tueleze nani Kulwa nani Doto. Majaliwa amwakilisha Dr. Samia Zimbabwe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4.
Dr. Samia ateua majaji mahakama ya rufaa, mahakama kuu, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Gazeti hili linatupa fursa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba yanasa faili la Waarabu, Robertinho ajifungia kulisoma, achekelea Luis kukata kilo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mechi ijayo ni Dynamo vs Simba Septemba 16. Gamondi Noma ataka mmoja Yanga Sports Club, asema kazi bado kabisa, awamaliza wa Sudani mapema. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ijayo ni El Merreikh vs Yanga, mchezo unapigwa tarehe 15 Kigali, Rwanda. Gazeti hili limeandika Minziro aanza na mabeki, habari katika ukurasa wa 8. Wagosi wa mtega Zahera, habari katika ukurasa wa 3. Stars wana jambo lao huko, habari katika ukurasa wa 3. Man U haiuzwi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. AFCON Alhamis, Algeria vs Tanzania, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti za sport, michezo, burudani na utalii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Robertinho, Al Ahly inakufa da, Gamondi aiandaa Yanga ya rekodi Afrika, TAMISEMI kunusa ubingwa netiboli Muungano, Mboriborini mabingwa ya mle yamle, Haaland kuongezwa mshahara mpya Man City, Kane amuibua Southgate Bayern, Azam nguvu zote ligi kuu ya NBC bara, Ronaldo afikisha magoli 850. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti za Sport. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti Habari Leo limeandika Robertinho aipania Power Dynamo, TAMISEMI ya karibia ubingwa Muungano, JKT mabingwa klabu bingwa ndondi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Snura kuachia kibao cha singeli, habari katika ukurasa wa 21. Kocha Stars matumaini kibao, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe habari za michezo na burudani limeandika Masta Simba waionya Al Ahly AFL, ni baada ya draw Miquissone Shabalala wagumbusha ya ligi ya mabingwa kwa habari katika ukurasa wa 23. Mama wa Aziz Ki amwanika Yanga Sports Club, habari katika ukurasa wa 23. Ronaldo afikisha mabao 850, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe michezo na burudani. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Simba waleteni hao Al Ahly, umuhimu wa kutunza kucha ili kuongeza mvuto, habari katika ukurasa wa 11. Umri waenda ila wanaupiga mwingi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14. Arsenal yaipasua Man United kibabe, Partey nje kwa muda, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga kituoni fainali CAF Champions League, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima katika ukurasa wake wa nyuma. Gazeti Majira ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Simba Sports Club waahidi kuishangaza Al Ahly, Kramo Miquissone gari limewaka, Yanga Sports Club waiandalia mikakati mizito El Merreikh. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Majira habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.